Gilly Bonny Online TV.
Ninachomshauri Mheshimiwa Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi NEC, cha kwanza ni kile nilichokisema katika Mhubiri 3:1 mpaka 11. Kuna wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuzungumza. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Hilo la kwanza hilo. Kwa hiyo aendelee kupima hilo katika utendaji wake kwamba kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. La kwanza hilo. Lakini la pili, aendelee kumtumaini Mungu ambaye amempa hii nafasi. Aendelee kumtumaini sana Mungu alompa hii nafasi. Tatu, aendelee kumsikiliza mwenyekiti wake na kumshukuru mwenyekiti wake wa chama ambaye ataendelea kupokea maagizo yake na maelekezo yake, makamu wake wawili, katibu mkuu na makamu wake wawili, secretariat na wenye viti na makatibu wa jumuiya zetu na wanachama kwa ujumla wao, wenye viti wetu wa mikoa, wenye viti wa wilaya na kadhalika. Aendelee kuwasikiliza na kuona maoni yao, mawazo yao na ushauri wao unajenga vipi Chama cha Mapinduzi. Ahusiane vizuri na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri, awe na mahusiano makubwa na mazuri nao, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi na watendaji wote ndani ya serikali. Aone ni kwa namna gani wote kwa pamoja tunaweza kuendeleza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho nachomshauri katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ni kwamba amekuta wakati anaingia sasa kazini kwamba tuna R nne ambazo ameziasisi Rais Samia Suluhu Hassan: rebuilding, kujenga upya, reconciliation, maridhiano, reforms, mageuzi na resilience, kusameheana. Hizi R nne ni muhimu sana akazibeba kila wakati kama katibu wa itikadi na uenezi. Kila akifanya kazi yake ajiulize, resilience iko wapi, reconciliation iko wapi, rebuilding iko wapi na reforms ziko wapi. Tanzania iko hapo. Wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndipo mikutano ya hadhara ilikuwa haipo. Leo amekuwa katibu wetu wa itikadi na nini, mikutano ya hadhara ipo. Wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati ule ilikuwa ni maisha ambayo ye mwenyewe mheshimiwa katibu wetu wa itikadi na uenezi alikuwa na anaona ilivyokuwa kuhusu opposition. Opposition leo ilivyo au upinzani ulivyo leo na CCM ni mambo makubwa tofauti na ilivyokuwa miaka ile iliyopita. Kwa hiyo aende na hilo ndio nalomshauri, na akienda na hizo R nne na kuelewa vizuri exactly bosi wake Rais Samia anataka nini, na wananchi wa Tanzania wanataka nini, bosi wake Chongolo katibu mkuu anataka nini, CCM NEC na kamati kuu zinataka nini, wanachama wanataka nini, Watanzania wanataka nini. Akibeba hayo vizuri sasa na kujua kwamba ni kiongozi wa kitaifa, sio wa mkoa, kwamba sasa niko katika taifa na hajawahi kuwa kiongozi wa kitaifa, ni mara ya kwanza. Ajue sasa naingia katika uongozi wa taifa zima, naendaje sasa hapa? Kwa hiyo atahitaji ushauri mwingi kutoka kwa watu wengi, na ni mtu anayepokea ushauri na ana imani kwamba atafanya vizuri na atabeba vizuri Chama cha Mapinduzi, atapeperusha bendera yetu vizuri katika maana ya kufanya itikadi na uenezi wa kazi nzuri inayofanywa na chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu kwamba atakwenda vizuri, sina wasiwasi naye katika uchapaji kazi, katika utendaji kazi, na kote atakakopita na kazi zote atakazozifanya zitakuwa zenye nguvu kabisa kabisa na zenye mwelekeo mzuri kabisa. Mimi namwombea baraka tele kwa Mwenyezi Mungu, yeye na familia yake, na naamini kwamba atafanya kazi zake vizuri, uwezo anao, sababu anayo, nia anayo, na Paul Makonda atafanya kazi vizuri kama katibu wetu wa itikadi na uenezi NEC wa Chama cha Mapinduzi. Swali nianza na hilo la mwisho. Nataka CCM, chama changu cha Mapinduzi, kiwe na katibu wa itikadi na uenezi wa aina gani? Nataka katibu wa itikadi na uenezi anayebeba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza na kuletea wananchi maendeleo yao. Ndio maana ya ilani. Huyo ndiyo katibu huyo. Katibu anayehamasisha itikadi yetu, anayehamasisha ilani yetu, anayehamasisha chama chetu. Lakini katibu anayejenga Chama cha Mapinduzi miongoni mwa wanachama na wasiokuwa wanachama, wakaelewa kikamilifu kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita na serikali zitakazofuata huko. Kwa hiyo huyo ndiyo katibu naye muhitaji, katibu wa itikadi na uenezi. Lakini mbili ni katibu anayeendana na R4 ambazo amezitamka yeye mwenyewe Mheshimiwa Paul Makonda siku alipokabidhiwa ofisi kwamba amezipokea, amezielewa, amezikubali na anaziamini. Rebuilding, kujenga upya; reconciliation, maridhiano; reforms, mageuzi; na resilience, kusameheana. Na alisema yeye kwamba anawasamehe wote kama kuna aliyowakosea katika maisha yake, na pia anaomba na wote ambao aliwakosea na wao wamsamehe. Kwa hiyo huyo ndiye katibu wa itikadi na uenezi NEC ambaye mimi ningehitaji kumuona, ambaye pia anatii maelekezo ya wanachama ambao ndio waajiri wake wa Chama cha Mapinduzi, ndio wanaomlipa mshahara, na kwa hiyo atii maelekezo ya wanachama na aweze kutii maelekezo ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wote wawili, katibu mkuu ambaye ndio bosi wake na makamu katibu wakuu, na ashirikiane na wenzake katika sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi katika kukijenga chama. Kwa hiyo alete uzoefu wake, ni mzoefu katika utendaji wa muda mrefu, uzoefu ule tuuone ndani ya chama ukitusaidia kujenga chama ambacho kinaongeza kasi na nguvu na uwezo kinao tayari, lakini uwezo zaidi wa kuleta maendeleo endelevu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na ya kiutamaduni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndiye katibu wa itikadi na uenezi NEC ambaye ningependa kumuona. Umeniuliza swali zuri kama Makonda anaweza kuvaa viatu vya kupambana na wapinzani kwa siasa za leo za Tanzania. Nieleze jambo moja, hatupambani na wapinzani Chama cha Mapinduzi.
Kwa hoja na maanisha.
Tunashindana.
Ehe,
Pambana ni tofauti na kushindana.
na kushindana.
Sisi tunashindana na vyama vya upinzani kwa hoja. Tunashindana kwa hoja, hatupambani. Kwa hiyo yeye si mpambanaji, ila ni yuko katika timu yote ya sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashindana na vyama vya upinzani. Swali lako unauliza, je, anafaa sasa viatu alivyovalishwa? Anafaa. He is the right person. He is the right person, ni mtu sahihi kwa wakati huu katika kufanya kazi yake hiyo katika siasa za sasa, kwa sababu anao uzoefu wa kutosha ndani ya chama, ndani ya serikali, cha Mapinduzi na ndani ya serikali. Anao uzoefu wa uongozi, kwa sababu kazi yake inahitaji uongozi na uimara wa uongozi. Makonda anao uimara wa uongozi, ni kiongozi. Ukitaja kiongozi unamtaja Makonda katika kuongoza, katika kuratibu, katika kufanya mambo yakaenda, katika kushirikisha watu, kama ni sekretari ya kushirikiana nayo chini ya maagizo ya Katibu Mkuu Chongolo, chini ya maagizo ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti na leadership nyingine ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, Makonda ni sahihi kabisa. Viatu alivyovalishwa, amevalishwa mtu sahihi, amevalishwa viatu sahihi kwa wakati sahihi, kwa kazi sahihi, kwa maana ya muktadha mzima wa siasa zetu za Tanzania zilivyo kwa sasa.
Umemtaja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.